Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari kamili kuhusiana na kile ambacho nimekujuza mapema hii leo kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF watachezesha draw kwa ajili ya kuzipanga timu zitakazoenda kushiriki michuano ya kimataifa, yaani kombe la shirikisho lakini pia na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Basi moja kwa moja siku ya leo imetimia na draw hiyo imechezeshwa. Basi moja kwa moja ni kujuze nani na nani wanakutana na timu hiyo inatokea wapi na mambo mengine kadha wa kadha. Leo siku ya leo imekuwa siku adhimu kabisa, shirikisho la soka barani Afrika CAF kutoa ratiba maalum, ratiba rasmi ya moja kwa moja ya kutangaza michuano na tarehe husika za michezo, yani kati ya tarehe fulani au tarehe fulani, kama hakuna mabadiliko basi tarehe mojawapo ndio itakuwa ni siku rasmi ya mchezo huo kuchezwa kulingana na ratiba zitakavyokuwa. Mchezo wa kwanza ambao ulipangwa ukiwa wa kwanza ni timu ya Yanga Sports Club. Timu gani wanakutana nayo katika hatua ya preliminary round kimataifa? Yes, Yanga imekuwa ni timu ya kwanza kabisa kupangwa na timu watakayokutana nayo. Yanga Sports Club watakutana na Zoran Football Club. Inaitwa Zoran Football Club. Ndio timu ambayo itakutana na Yanga katika hatua ya preliminary round katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Timu hiyo inatokea Sudani ya Kusini, huku Yanga Sports Club wakitokea Tanzania. Lakini pia mshindi wa mchezo huo, yaani atakayeshinda game hiyo katika michezo yote miwili home and away, atakutana na mshindi kati ya St George au Al Ahli Tripoli ya Libya. Yes, lakini pia Simba Sports Club wao wamepangwa na Big Bullets. Simba Sports Club wao wamepangwa na Big Bullets. Yes, mambo ndivyo alivyo. Na mchezo uliopangwa ukiwa wa kwanza katika phase hiyo ni Red Arrows lakini pia na Primeiro Agosto. Primeiro Agosto na Red Arrows wamepangwa ukiwa wa kwanza, huku ikiwa kwamba mshindi wa mchezo huo anakutana na mshindi kati ya Big Bullets na Simba Sports Club. Hizo ndo timu zilizopangwa na timu za Tanzania. Sijajua kwa timu hizo unahisi kuna kutoboa kwa timu za Tanzania kwenda first round, kama nilivyokuambia kwamba kuna Zoran ya Afrika ya Sudani ya Kusini inakutana na Yanga, lakini pia mshindi wa mchezo huo ndo atakuja kukutana na first round na mshindi kati ya St George au Al Ahli Tripoli ya Libya. Mambo ndivyo yalivyo. Kusimba wao wanaweza wakakutana katika first round na Red Arrows au Primeiro Agosto. Lakini pia tukitazama katika mambo mengine ambayo tuyaweke sawa au tukuwekee takwimu nyingine sawa, ni kwamba hata timu ya Azam nao wamepangwa. Azam wao hawaanzii preliminary round, wao wanaanzia first round. So Azam wao watakutana na mshindi kati ya Al Akhdar, anaitwa Al Akhdar au Al Ahli Tripoli. Mshindi wa mchezo huo hiyo Al Ahli Khartoum, mshindi wa mchezo huo ndiye anaweza akakutana na Azam katika hatua ya first round. Hiyo ndiyo ratiba kamili ya michuano ya kimataifa. Hiyo ndio ratiba kamili ya michuano ya kimataifa, yani klabu bingwa. Kama nilivyokujuza leo, mambo yatakuwa hivyo, huku mchezo wa kwanza ukitarajiwa kuchezwa kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 11 mwezi wa 9 2022. Na kwa Simba wao wataanzia away, kisha mchezo wa mwisho wanaomalizia home dhidi ya timu ya Nyasa Big Bullets Football Club, Nyasa Big Bullet. Na mchezo wa pili utachezwa kati ya tarehe 16 hadi tarehe 18 ya mwezi wa 9. Naweza nikasema all the best timu zote za Tanzania katika michuano ya kimataifa, timu zote nne ambazo zinawakilisha taifa la Tanzania kunako michuano ya kimataifa. Iwe Geita Gold katika upande wa shirikisho iwakilishe vyema Tanzania, iwe timu ya Azam iwakilishe vyema bendera ya Tanzania, iwe Yanga, iwe Simba, zote kwa pamoja. Na niambie wewe unashabikia timu gani katika hizi timu nne, au Kati ya hizo timu nne ni ipi timu yako? Lakini katika kuziombea kimataifa zote tutaziombea kwa pamoja. Kisha niambie timu yako unaipenda kwa asilimia ngapi na unafuatilia BONGO 1 MEDIA ukiwa unapatikana maeneo gani. Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya mini comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.